Nafanya kazi na watu kama watano hivi wa Mamelodi Sundowns. Oya, wanaiongelea Yanga kuliko hata mimi ninavyoiongelea.
Taratibu.
Si unanielewa? Yaani tangia siku ya draw ambayo imewekwa wamenifuata. Wameniambia, "Adam, you know what? We are going to play against Young Africans. It's your team from Tanzania." Kwa hiyo ni jinsi gani tunaona management ama viongozi wetu wameifanya hii timu mpaka inaanza kuogopeka South Africa.
Kwa Watanzania kutoka nchini Afrika Kusini katika jimbo la Pretoria, chama cha Pretoria West Bongo Unit Kwebu. Kama unavyotuona tuko full jezi, wanachama kindakindaki, wanachama wa Yanga da Africans. Ni timu ambayo sasa hivi inakwenda kukutana na timu ya Mamelodi Sundowns katika mchezo wa kwanza ambao utafanyika nchini Tanzania. Niko na shabiki mwenzangu ama mwanachama mwenzangu atajaribu kuelezea mawili matatu kulingana na maandalizi ya wanachama ambao waloko hapa nchini Afrika Kusini. Tupate mawili matatu kutoka kwake, atajitambulisha. Karibu sana.
Kwanza kabla ya yote
Sogea.
napenda kutoa shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuweka ndani ya nchi mpaka kipindi hiki. La pili, kwa majina naitwa Adamu Mpete, ni mkazi wa Pretoria nchini South Africa katika kitongoji cha Central. Unaona? Sisi ndio mashabiki kama kabla ya yote Bwana Salim, sisi ndio mashabiki wenyewe Ehe, yani Ukizungumzia swala la Young Africans, sisi ndio wenyewe, yani kuanzia Bongo mpaka hapa, yani sisi ndio washabiki kindakindaki.
Naam. Kiasilia. Walokunywa maji ya bendera wenyewe wanasema.
Umeona bwana? Kwa hiyo kwanza tunapenda kwanza kuipongeza management ya Yanga, tunapenda kuwapongeza washabiki zetu Tanzania. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kumbuka mimi nafanya kazi na watu kama watano hivi wa Mamelodi Sundowns. Oya, wanaiongelea Yanga kuliko hata mimi ninavyoiongelea.
Taratibu.
Si unanielewa? Yaani tangia siku ya draw ambayo imewekwa wamenifuata. Wameniambia, "Adam, you know what? We are going to play against Young Africans. It's your team from Tanzania." Kwa hiyo ni jinsi gani tunaona management ama viongozi wetu wameifanya hii timu mpaka inaanza kuogopeka South Africa. Kwa hiyo kama ninavyoongea tarehe 30 haitokuwa shughuli ndogo, sababu Mamelodi Sundowns ni timu kubwa. Kwa hii miaka 3 mpaka 4 imekuwa inafanya vizuri, na ukiangalia kwenye ligi ya South Africa mwaka wa 7 huu wanachukua mfululizo. Kwa hiyo ni timu ambayo inaogopeka. Tukiacha ushabiki pembeni, tukiongelea ile kimpira, inabidi tujiandae kweli kweli, sio kitoto, inabidi tujiandae kweli kweli. Lakini kumbuka this is Young Africans.
Sasa kuna kitu kimoja nilikuwa nataka kujua, labda kwa haraka haraka tuzungumzie jinsi unavyoiona Mamelodi Sundowns sasa hivi na pia ukiangalia timu yetu ya Yanga Africa, unadhani kuna lipi ambalo nataka kuambia mashabiki na Watanzania kwa ujumla ambao wanaendelea kutizama huko nyumbani?
Kwa mpira wa Mamelodi Sundowns na Yanga ni mipira ambayo inafanana. Naogopa sana mipira ambayo inafanana, mtu yoyote anaweza akafungwa. Sema kwa nyumbani mimi na asilimia 99 Sundowns atoki.
Na ndio tunachokiomba hicho.
Sijui unanielewa?
Naam.
Na kikubwa zaidi naomba mashabiki, viongozi, hii game tunapenda tuimalize nyumbani.
Haswa.
Umeona bwana, tuimalize nyumbani.
Kwa mama tujikaze.
Huku hata kama tukishikilia bomba.
Naam.
Yaani huku tumekuja huku kushikilia bomba tu. Umeona bwana, hawezi kutusumbua. Kwa sababu jinsi tulivyoona mwaka jana ilikuwa hivyo hivyo pamoja na Marumo Gallants.
Marumo Gallants, sawa.
Lakini umeona watu waliongea sana kuhusu bwana Marumo wapo sawa hivi na hivi, lakini walipokuja huko wameona. Kwa hiyo bado tunaipa Young Africans this season, tutapita hii hatua. Na siku zote mimi naamini hauwezi kuwa mkubwa mpaka ukutane na mkubwa.
Umeona? Kwa hiyo kwa mashabiki wa Yanga tunajipa 120%. 120%, sio mia tena, 120. Hii game tunafanya nini?
Asante sana.
Tunapita.
Sasa labda kwa haraka haraka ni kitu kingine nitaka kujua, labda kwa faida ya watazamaji na wanachama wengine pia kwamba sasa hivi kumekuwa kuna majeruhi mengi ya wachezaji, tumeona Pacome na tumeona pia kuna wachezaji wengine pale wanapata majeruhi. Unadhani kuna kipi ambacho labda benchi la ufundi inaweza ikafanya kupata kukava ile nafasi ya bwana Pacome?
Kwa majeruhi sitaki kuingia sana kwa sababu hiyo ni kazi ya madokta wa timu na kila kitu. Kwa hiyo siwezi kuongelea sana kuhusu majeruhi, lakini kwa sisi mashabiki tulikuwa tunapenda au tunaomba tuwe full. Umeona eh? Full team. Umeona moja akisimama Diala mbili yao kule, umeona bwana, tatu ukimtupa. Mimi nataka tatu acheze Kibabage. Umeona bwana, nne ukimtupa nani pale Ibrahim Bacca, tano yeye acheze Job. Si unanielewa hapo?
Nakupata.
Sita pale unamtupa Aucho, saba tunamtupa mwenetu nani huyo? Saba unamtupa nani bwana Max Nzengeli. Umeona bwana, nane tunamtupa Azizi, nane Mudathiri, haya acheze Mudathiri. Umeona bwana, tisa pale aanze Mzize.
Bana, kikosi hicho kikosi.
Umeona bwana? 10 acheze Aziz Ki, 11. Umeona kwa nini 11 acheze Pacome? Unajua kwa nini nataka Mzize? Mzize ni mtu ambaye anaweza akaisumbua pale ngome ya nani.
Mamelodi.
Ehe, sio mtu wa kusimama. Umeona bwana, mtu wa kuhangaika. Kwa hiyo tunatakiwa mtu ambaye pia wa kuisumbua, kwa sababu wafungaji tunao wengi, especially kwa season hii naiona magoli mengi yanatokea kwenye midfield.
Kuchomeka chomeka.
Kwa hiyo ni vizuri kumpata striker ambaye ana push. Umeona bwana, especially kwa nyumbani. Kwa hiyo mimi nachofikiria ni mechi ngumu, umeona bwana, ni mechi ngumu sana, sio ngumu, ngumu sana.
Sasa tukija katika upande wa pili, ukiwaangalia Mamelodi Sundowns jinsi wanavyoperform mipira yao ya haraka haraka, shoti za fupi fupi, kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikiwafuatilia Mamelodi Sundowns wanacheza sana pasi fupi fupi, lakini za haraka zaidi, speed zaidi.
Lakini
Unadhani kwa uchezaji wetu wa
Mimi nafanya kazi na watu kama watano hivi wa Mamelodi Sundowns. Oya, wanaiongelea Yanga kuliko hata mimi ninavyoiongelea.
Taratibu
Si unanielewa? Yaani tangia siku ya draw ambayo imewekwa wamenifuata. Wameniambia, "Adam, you know what? We are going to play against Young Africans. It's your team from Tanzania." Kwa hiyo ni jinsi gani tunaona management ama viongozi wetu wameifanya hii timu mpaka inaanza kuogopeka South Africa.